Nimefika hapa TANCOAL kuangalia shughuli za uchimbaji wa makaa ya mawe katika ubia huu wa TANCOAL ambao ni ubia kati ya NDC na Intra Energy ya Australia. Lakini namshukuru Katibu Mkuu kwa hatua ambazo umezifanya mpaka kufikia siku ya leo. Kama ilivyosemwa, serikali tumeunda Government Negotiation Team. Kwa hiyo Katibu Mkuu nakushukuru kwa hatua ambayo imefikia. Nimeona nifike kwanza nijionee hali halisi ya ubia tulionao kupitia NDC kama serikali, kama nchi na shughuli zinazoendelea hapa. Kwa hiyo nimepata picha nzuri ambayo imenisaidia hata ku maelekezo ambayo nitatoa hapa ni baada ya kupata chambuzi ambazo tumezifanya upande wa serikali juu ya uwekezaji wa TANCOAL, lakini pia baada ya kufika site sasa nimepata picha kamili. Cha kwanza nianze kwa kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa vision alionao ya nchi yetu. Mmetumia takwimu hapa kabla Mheshimiwa Rais hajatoa maelekezo na maagizo ya kwamba makaa ya mawe kutoka nje ya nchi haiwezekani tukawa tunatumia makaa ya mawe kutoka nje ya nchi na wakati nchi yetu ina rasilimali ya kutosha ya makaa ya mawe. Baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo kwamba tutumie makaa ya mawe kwa ajili ya shughuli za viwanda vyetu, mmeona TANCOAL peke yake kabla ya maagizo ya rais wetu mlikuwa mnauza tani 16,000, 15,000 mpaka 16,000. Lakini baada ya maagizo ya Mheshimiwa Rais matumizi ya makaa ya mawe kutoka TANCOAL yameenda mpaka 50,000 kwa mwezi, tani 50,000 kwa mwezi. Kwa hiyo tunampongeza rais wetu kwa vision, kwa sababu maagizo yake ya kuacha kutumia makaa ya mawe kutoka nje ya nchi, si tu uchimbaji wa TANCOAL umepanda kutoka tani 15,000 mpaka 16,000 kwenda 50,000 kwa mwezi, lakini hata migodi mingine ya makaa ya mawe mikubwa minne bila kuhusisha ya TANCOAL imefunguliwa na tayari wako katika biashara. Kwa hiyo hizo ni vision, ni tunampongeza rais wetu kwa vision hii na makaa ya mawe. Ndugu watumishi na Watanzania, nchi yetu tumeingia kwenye nchi ya kipato cha kati. Tunampongeza rais wetu kwa kutufikisha hatua hii katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mkakati wa serikali ni kuhakikisha rasilimali ya makaa ya mawe inakuwa ni kichochezi cha ujenzi wa uchumi wa viwanda. Nimefika hapa TANCOAL kusisitiza hiyo message na kuwajulisha Watanzania kwamba nchi yetu tuna rasilimali nyingi na lazima tuzitumie katika kusaidia nchi yetu kushikilia nchi ya kipato cha kati, lakini hatua hii isaidie kubadilisha maisha na vipato vya Watanzania kupambana na umaskini. Huo ndio mkakati na maono ya rais wetu, na mimi kama waziri wa viwanda na biashara ninachotaka kukiona hapa ni TANCOAL, ubia wa TANCOAL kupitia NDC tunufaike nao. Nimemuuliza mkurugenzi wa NDC kwamba kwenye akaunti kutoka kwenye ubia una kiasi gani, hana hata shilingi. Lakini ndugu wananchi, mmeona migodi, yani TANCOAL jinsi mazingira tumeshaharibu sana, lakini bahati iliyo nzuri katika leseni hii mmetuambia ni yani makaa mawe ambayo tumeyagundua ambayo yanaweza yakachimbwa yakaenda sokoni ni tani milioni 40,000, si ndio? Na NDC katibu mkuu NDC na Tume ya Madini watusaidie kuverify hizo takwimu kwamba hizi milioni 40,000 ambazo ni reserve kwenye hii leseni, kilichochimbwa wanasema ni 2% ya hiyo. Je, ni kweli? Lakini baada ya hilo, sambamba na hilo, lazima tujiridhishe na nature ya uwekezaji katika TANCOAL. Kile alichokipata NDC, je, ni sawia kulingana na reserve iliyopo, rasilimali tulionayo, jiolojia yake na thamani yake? Je, huo ubia wa nchi yetu kupitia NDC wa 30% toka mwanzoni ni sawia? Mikataba ambayo NDC iliingia na Intra Energy ilikuwa ni sahihi?
Na tafiti ambazo tumezifanya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, zinaonyesha kwamba mkataba huu wa TANCOAL hauna tofauti na mikataba ambayo tumeona kwenye sekta ya dhahabu. Yaani ni mikataba ambayo tuliingia lakini haikuangalia maslahi ya nchi. Kwa hiyo Katibu Mkuu, kwa vile tu GNT imeshaundwa sasa na kuagiza haraka iwezekanavyo hii GNT ianze kazi yake, ili changamoto nyingine ambazo tutazitatua tuzitatue tukijua tunazitatua kwenda kwenye uwekezaji ambao tunanufaika kama nchi. Tunataka wawekezaji, lakini wawekezaji muwekeze katika namna ambayo nchi tunapata chetu na nyinyi mnapata chenu, lakini uwekezaji ambao ni wa kutulalia. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Madini, sasa hivi tuna sheria za kulinda rasilimali za mwaka 2017, tuzitumie. Chukueni mkataba wa TANCOAL uwekeni kwenye mizani kwa kutumia zile sheria. Kama mkataba ulikuwa mbovu, hautufai, tuanze upya. Na zile hisa ambazo tunastahili tuzichukue kupitia NDC. Mimi sitaki NDC, tuna NDC ina rasilimali, ina leseni, alafu tuna taasisi maskini na wakati ina rasilimali nyingi imezikalia. Kwa hiyo Katibu Mkuu, sambamba na kupitia mkataba huu wa TANCOAL, lakini tuiangalie NDC upya. NDC, National Development Corporation, nchi yetu imeingia kwenye nchi ya kipato cha kati. NDC mnatakiwa muisaidie nchi kusustain mafanikio haya. Mna leseni nyingi, lazima tuzitumie kuleta mageuzi ya ujenzi wa uchumi wa viwanda. Kwa hiyo si TANCOAL tu, assets zote ambazo NDC inazo katika hii nchi, Katibu Mkuu, tuzipitie upya. NDC si taasisi ya kulia umaskini na wakati ina leseni nyingi si kwenye makaa ya mawe tu, hata kwenye maeneo mengine ya rasilimali za nchi. Kwa hiyo tunataka NDC ambayo ina sura mpya, ina mkakati mpya wa kuisaidia nchi kujenga uchumi wa viwanda baada ya kupata mafanikio ya kipato cha kati.